Kuna changamoto ambayo watu wanakutana nayo sana katika hii system ya Award Verification Number AVN system, na tatizo hilo ni kwa wale sana sana ni kwa hawa wanaotafuta AVN ya NTA diploma za ordinary diploma NTA. Sasa leo nitakwenda kuonyesha namna ya kuweza kutatua tatizo hilo. Cha kwanza kabisa unachotakiwa kufanya kama hauna akaunti, utagusa sehemu hii ya register ili uweze kucreate account yako. Select country, utachagua country ambayo umefanya mtihani huo. Kama ni Tanzania utaweka, na kama ni nje ya Tanzania pia vile vile utaweza kuweka. Lakini hapa kwenye form 4 index number utaingiza namba yako ya registration ya form 4 hapa. Ingiza registration yako ya form 4 hapa, na baada ya hapo utaingiza email yako, email address. Hakikisha email address unaweka iko active, na namba ya simu pia utakayoweka hakikisha iko active. Utaingiza namba yako ya simu, utaweka email, then utasend verification code kwa ajili ya kuactivate account yako. Baada ya hapo basi, moja kwa moja nenda ka login katika account yako. Utakwenda moja kwa moja kulogin katika account yako namna hii, na baada ya kuweza kulogin katika account yako, sasa unachotakiwa kufanya ni ku request AVN. Okay, nitakwenda kulog account hii ambayo tayari nimesha request AVN. Nitakwenda kulogin katika account nyingine ambayo sija request AVN. Kwa utakwenda kuangalia account gani ambayo hapa sija request AVN hapa. Okay. Ukishaingia namna hii, basi we moja kwa moja utakuja katika sehemu hii ya request AVN, then utabonyeza hapo okay. Na baada ya hapa sasa, unachotakiwa kufanya kwanza ni ku add qualification zako. Uta add qualification kama una form 6 utaweka form 6 qualification ya form 6, utabonyeza hapa kwenye form 6, then utaingiza namba yako ya mtihani wa form 6, weka namba yako ya mtihani wa form 6. Baada ya hapo uta fetch from NECTA. Okay. Na baada ya kuweka matokeo ya form 6 uta add qualification nyingine ya diploma. Utaweka qualification yako ya diploma. Wengi wanapokoseni hapa kwenye format ya namba. Format, tatizo linaanzia hapa kwenye format ya registration number. Hakikisha registration number unayoweka ni sahihi, usikosee registration number. Ukikosea tu registration number, basi tatizo lile la no NTA diploma result found lazima utakutana nayo. Sasa mimi nachokushauri ni kitu kimoja, ni cheki WhatsApp kama unakutana na tatizo hili, na kuhakikishia ndani ya dakika 2 tu tunalitatua tatizo hilo na unapata AVN yako ili kuendelea na mchakato wa application ya chuo au application ya HESLB kwa ajili ya mkopo. Kama AVN inakusumbua, nifuate leo WhatsApp nikukamilishie tatizo hilo. Na kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel ya FEABOY, bonyeza neno subscribe, like video hii na share video hii kwa wengine wengi zaidi. Asante na karibu. Lakini pia hakikisha usikosee kuchagua diploma type. Hakikisha unachagua diploma type ambayo ni sahihi kulingana na diploma yako uliyosoma au kulingana na cheti chako. Asante na karibu.